Usiku wa kuamkia leo nikaonyeshwa niko hapa kanisani, niko hapa kanisani. Kwa Bwana akaniambia funga mlango huu hapo, funga mlango, nikafunga. Lakini madirisha hayo unayoona hayo hapo yalikuwa yako wazi, nikaambiwa na yenyewe yafunge. Lakini alafu umwambie mke wako sasa afanyaje? Anyamaze, asipige kelele. Haleluya. Kwa tafsiri ya Biblia ukiambiwa mke au mwanamke ni nini? Kanisa. Mke wako maana yake mimi si kiongozi wa kanisa, maana yake liambie kanisa litulie, lisipige kelele, alafu funga mlango na nini na madirisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuambiwa kufunga milango na madirisha, maana yake kuna wakati ambao uko mbele yetu hapa, sawa eh? Ambao sio mzuri, na sio tu sisi, ni karibia nchi nzima. Kwa hiyo niseme hivi kwamba Bwana aliniruhusu niambie watu waje kuhudumiwa hapa Arusha. Bwana huyu ameniambia kwa sasa hivi nizuie. Ukiambiwa funga mlango ni kuzuia watu wasije kwanza. Ukiambiwa funga madirisha, nini maana madirisha? Nafahamu kwenye ile Malaki ngapi ile 3:9-10 kwamba anasema nitafungua nini madirisha ya mbinguni, sawa eh? Madirisha ya mbinguni maana yake kuna watu ambao Bwana amewaandaa kwa ajili ya kumcha yeye kwenye eneo kwamba wazuie kwanza. Haleluya. Kwa hiyo tuna maombi hapa ya siku kama 50 Pentekoste kama 50 kuanzia tunapoongea leo hii hapa mpaka tarehe 30 au 31 mwezi wa 12. Kwa hiyo naomba kipindi hiki wale ambao mko kule mikoani na hata pia wale ambao mko hapa Arusha ambao mko mbali labda huko kule Ngaramtoni au kule Usa, hebu naomba kwa sasa hivi tufanyaje? Tutulie kwanza, kwa sababu tuingie kwenye maombi kwanza ya haya ambayo leo nitasema hapa. Kwa hiyo hata nyinyi ambao nimewaambia mje hapa ni kwamba nifanyaje, nimewachagua kwamba tuje hapa tushiriki wote katika maombi haya. Bwana asifiwe sana. Na hata pia watu wa audio na hawa video ambao nimesema tuwe wote kwa ajili ya kuombea hili jambo. Bwana asifiwe sana. Na siku huyu mama hapa akaniambia kuna maono ameonyeshwa, ila yeye sasa hajui, lakini ni ndoto ameota akaona. Na hapa nitaongea kwa mafumbo kidogo, sawa, ingawa pia kwenye video kule mengine sitayarusha, ila naongea tu hapa hivi. Akaona kwamba kuna mtu namtangaza, alafu yeye alivyoona ni mtoto. Kwa hiyo namtangaza ni kana kwamba ni kiongozi aliye mkuu, sawa sawa eh? Ndivyo alivyoona, kaona mimi namtangaza ni mtoto, sawa eh? Alafu na watu wakafurahi sana, na yule mtoto alipoanza kuongea nchi nzima ikamfurahia. Unaelewa vizuri eh? Yaani hapa nazungumza mambo ya karibia mwaka 2030 naanza kuyaongea leo. Huyo aliponiambia pale pale unajua kuna ule mguso wa Roho Mtakatifu unausikia eh? Ujumbe fulani ukikujia wa kimungu kuna mguso unaupata. Basi baada ya pale tukaachana, mimi nikamuuliza Mungu, nikamwambia Mungu, haya ambayo ameniambia huyu mama yamkini ni wewe umemtumia, ninaomba unithibitishie, alafu uniambie ni wapi, ni nani au ni nini, unifunulie. Kwa hiyo nikawa nimeanza hayo maombi sasa. Usiku wa kuamkia leo ndio Bwana akanisemesha, na hapa nitaongea kwa mafumbo makubwa. Nasema hapa nikaona kuna chama nisikitaji au nikitaji nisikitaji, si ndio eh? Sawa. Nikaona kuna chama lakini sio chama tawala, ni mojawapo kati ya vyama vya nini vya upinzani. Nikaona kile chama kiko uwanjani wanacheza mpira, sawa sawa eh? Lakini hicho chama hakina mshindani. Naomba niseme hapa kama ambavyo nilisema mambo ya mwaka 2025, 2022 Tunayasema leo, nayasema leo, utawala baada ya mama, sawa sawa, eh? Utawala baada ya nani? Baada ya Mama Samia. Sasa hivi, si ndio rais sasa hivi, eh? Si ndio? Sasa nasema baada ya yeye sasa. Nasema hapa. Ah, mtumishi ulisema vile, sasa mimi nasema kile ambacho nimeambiwa leo. Kwa sababu kuna vitu vilikosewa kosewa hapa, ndio maana leo hii tumeingia katika wakati mgumu. Kwa hiyo kuna jinsi Mungu anataka afanyaje kusahihisha. Kwa hiyo nikaona kile chama kinacheza mpira wa miguu football, lakini hawana mpinzani, yani hawana nani opponent, eh? Yani yule ambaye wanashindana, nikaona hawana, wako wenyewe. Alafu nikaona viongozi wa kile chama, na kile chama niliona walikuwa wamevaa jezi nyekundu. Sasa hapa nafikiri wale wenye macho ya rohoni watakuwa wameshajua walikuwa wamevaa jezi nyekundu. Alafu nikaona kile chama ninavyoongea sasa hivi, katibu wao wa sasa hivi, yani wa mwaka huu 2025, katibu wao nikaona kwamba anapewa mpira sawa, afunge goli na hilo goli pia halina kipa, lakini wanashindwa kufunga. Nanisikia vizuri eh? Naomba nirudie vizuri hapa na nieleweke vizuri. Narudia tena. Bwana akanionyesha usiku kwa mkia tarehe ya leo, tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2025. Nikaona mojawapo ya chama cha upinzani kimevaa jezi nyekundu, wanacheza mpira uwanjani wakiwa wenyewe, hawana mshindani, na goli lilikuwa halina kipa. Sawa. Kwa hiyo wanapewa mipira waweze kufunga, lakini hawawezi funga. Nikaona mpaka katibu wao huyu wa sasa hivi ninavyoongea hapa, goli liko hapa, anashindwa kufunga. Lakini pia na viongozi wengine wa kile chama wanapewa mpira wafunge, hawawezi kufunga. Bwana akaniambia hivi, wacheke, wacheke, naelewa eh? Wacheke hao watu kweli. Nikaanza kuwacheka kwamba hivi nyinyi inakuwaje mnakosa magoli ya wazi, goli hata kipa halina, mnakosaje nyinyi? Yaani kabisa goli liko wazi hivi, mpira umeshakaa hapa, kufunga mnashindwa. Wacheke kweli, nikawacheka. Alafu baadaye nikamuuliza Mungu, ehe, baada ya hapa kaniambia angalia kule nyuma kabisa kule kwenye mabeki. Nikaangalia, basi nikaona kijana mdogo, sijafanikiwa kumuona sura yake na sikupewa majina yake, lakini nimeona ni kijana, kwa rangi ni mweusi au mweusi mweusi au tuseme maji ya kunde, lakini mweusi. Nimemuona kwa mbali sana. Nikamwambia sasa muangalie ambacho kijana anafanya. Nikamwangalia, nikaona akapiga shuti moja mpira kwa ilikuwa ni kama ni upande wa kulia au tunasema beki ya ngapi? Beki ya kulia, wale watu wa mpira mbele kidogo ya boksi ya nini pale, mbele kidogo ya nini tunasema ile boksi la kipa lile kubwa, nikaona akapiga mpira kule ukaenda moja kwa moja wapi? Golini, pa goli. Kaambiwa muangalie tena, kaangalia, akawa tena amesogea mpaka katikati pale ya uwanja, akapiga mwingine katikati, ipo nyingine, goli la pili. Unaona? Sasa kaniambia huyu anakuja, huyu anakuja, nenda kamwambia hawa makatibu kwamba wameshakosea, waache, kijana anakuja. Bwana asifiwe sana. Kijana anafanyaje? Anakuja. Sitaji hapa chama cha mtu kwa hekima ya mama yangu hapa, sema usitaje chama, si ndio? Wala sitaje mtu. Bwana asifiwe sana. Kijana kweli kwa sura sijamuona, lakini kuna kijana anakuja. Naomba sasa niongee kwa lugha ya kinabii. Naomba hapa watu msikie vizuri. Mungu ameinua kijana, anatokea mbali, anakuja, anakuja. Na huyu kijana yuko mojawapo ya chama cha nini, cha upinzani kikubwa kubwa tu au kikubwa.
Mojawapo kati ya nini ya chama cha upinzani. Naona kuna kijana, Bwana ameonyesha kijana anakuja. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu leo ni mara ya kwanza ya huu nabii, Bwana akinifunulia zaidi nitayasema. Bwana asifiwe sana. Na kumbuka leo ni mwaka gani? 2025. Ndio kwanza juzi hapo chaguzi imeisha, si ndio? Kwa hiyo kadri tutakuwa tunakwenda nitasema. Bwana asifiwe sana. Nafikiri kwa hapo nimaliza. Kwa hiyo pia tutaomba kwa ajili ya huyo kijana. Haleluya. Sasa naomba niongee kidogo, alafu baada ya hapa tuingie kwenye maombi. Kufunga na kuzuia nyakati za shetani. Haleluya. Mnakumbuka somo lile ambalo nilifundisha zile nyakati? Nakumbuka eh? Nikasema wakati wa mtu kubarikiwa, Mungu anatumia nini? Anatumia watu au mtu au uwepo, sawa sawa. Mungu akitaka kulibariki taifa la Tanzania atainua mtu au atainua watu. Shetani pia akitaka kuingia katika nchi anaingiza watu, sawa sawa. Shetani akitaka yaharibu ndoa yako, kuna mtu anamleta kwenye hiyo ndoa, anaanza kumshauri mume wako au mke wako. Shetani akitaka aharibu kanisa, atainua mtu alafu ataanza kuwashauri vibaya viongozi wa kanisa. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo hao watu ndio wakati wenyewe, huyo mtu ndio wakati wenyewe. Kwa hiyo nikisema kufunga na kuzuia nyakati za shetani, maana yake yamkini katika maisha yako kwa mwaka huu 2025 kuna mtu wa shetani au atokaye kuzimu ameingia katika maisha yako, tutaomba na Mungu atafanyaje? Atazuia. Yamkini kuna mtu au watu walioingia katika kazi yako au biashara yako, alafu wakaanza kufanya uharibifu, tutaomba, sawa eh? Na Mungu atamzuia au Mungu atawazuia. Yamkini pia kuna watu labda wameingia katika nchi ya Tanzania, labda sio wa Mungu, hawafanyi mema, Mungu atafanya nini? Atazuia. Na ndio maana hata nilisema ile siku kabla ya uchaguzi, nikasema jamani, watu wasiende wapi? Barabarani. Kwa sababu gani? Mungu alishanifunulia tena mwaka kabla. Wale ambao nakumbuka ule unabii wa treni, nakumbuka eh? Wale ambao nakumbuka unabii wa treni kwamba kuna watu watachoma reli. Nakumbuka watu watachoma reli. Reli ni mipango, arrangement za nchi, mipango ile ya nchi, watu watachoma. Na mmeona kweli juzi hapa imetokea watu wamechoma nini, masheli yale, wameharibu barabara, vituo vya polisi wamechoma kweli. Lakini haya mambo niliongea mwaka jana tena mwanzoni, unabii ule wa nani wa treni, ila nimeufuta kwa sababu ya sasa hivi naona watu sasa video zangu wanazitumia kisiasa. Kwa hiyo nilizifuta muda mrefu tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa nilisema kwamba watu wasiingie wapi? Barabara. Kwa sababu gani? Mimi tayari nilimuona huyu hapa shetani yuko wapi? Yuko ameshaingia, nikawazuia watu wasiingie, lakini wakanishinda nguvu. Watu wafanyaje? Wakaingia. Hebu mniambie, je, matokeo yale ni mazuri? Kile ambacho kimetokea ni kizuri kweli? Nani pale tunamlaumu? Shetani, si ndio? Je, huyu shetani amekuja mwenyewe mwenyewe? Ameletwa na mtu, ni mtu ndio amemleta. Na kabisa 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 nasikitika, mojawapo kati ya waliowaleta ni watu wa Mungu, kwa sababu Mungu anakuonyesha yajayo ili nini? Uzuie. Hebu niwaulize, sawa eh? Hebu tunataka tuongee, alafu tukiwa tunaomba tujue kwamba watu, kuna wakati mtu anaweza akavamiwa na pepo, sawa, akaanza kufanya vitu vya ajabu, mkamwona mtu kumbe tayari nini ana roho. Nafahamu ile vita ya Palestina na Israeli, Hamas na Israeli. Hebu fikiria kabisa, Hamas anajificha nyuma ya raia, sawa. Israeli wanapiga Gaza ile. Je, pale wanaokufa ni raia au ni Hamas? Ni raia. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu nani? Israeli. Kwa sababu gani? Si amechokozwa? Wewe ambaye kabisa umeona mimi nitamjibu Mwisraeli, si ndio? Tafuta njia ya kumjibu, alafu watoto wako wasifanyaje? Wasiangamie. Ni sawasawa na mzazi ambaye anaingia huko mtaani, anagombana mtaani, alafu anapeleka wanaye. Mmeelewa vizuri eh? Anapeleka watoto wake, wanapigwa, wanaumia. Nani kumlaumu? Aliyepiga? Hapana, yule aliyopeleka, kwa sababu kabisa umejua kwamba huyu mtu hana nguvu, hana uwezo, hana mafunzo, ukampeleka. Ndio maana watu pale, watu kabisa, ni kweli kabisa, sasa hivi yani wanamtukana, yaani sasa hivi natukana mtandaoni sana, lakini mimi niko pale pale kwenye la Mungu kwamba msipeleke watu, na hata leo tunasema tena leo, msipeleke watu. Nimesikia sikia kuna vitetesi vya tarehe 9 Disemba, si ndio? Simesikia hata nyie eh, msipeleke watu, msipeleke wa raia kule, msipeleke. Na kabisa naomba, kabisa naomba watu wasitumie video zangu kutimiza mipango yao kabisa. Kuna video yangu ina trendi kweli huko mtandaoni, ina trendi sana sana. Mbona kipindi kile msitrendishe kipindi kile kabla ya uchaguzi mwaka jana kule, si ndio? Kama kweli nyinyi mnamtii Mungu, mbona nimwaambia msiende mkaenda? Kama ni kweli. Maana sasa hivi ambacho kipo sasa ni nini? Ni uchonganishi sasa, uchonganishi sasa, uchonganishi. Kama kweli mnajua kuna Mungu, kwa nini msingesubiria? Leo hii wameweka ile video tena, hawajaweka yote, kapisi kadogo tu wameweka pale kadogo tu pale ambako kanaelezea mambo ya mheshimiwa. Hawajaweka video yote kuelezea ndoto ilivyoanza mpaka hawajaweka kadogo tu, kwa sababu tu ya mambo yao ya siasa, uchonganishi. Bwana asifiwe sana. Wakati ukweli kabisa wa ile video, na tena hapa kabisa niongee kidogo, sawa? Hata zile sababu za kuchukuliwa hapa ilikuwa ni ile video, ilikuwa ni ile video. Na kabisa wale jamaa tulipofika, acha niongee kidogo, si ndio, ili watu waelewe, sababu naona hii inaenda vibaya kabisa. Wale jamaa kufika kule kabisa, wenyewe kabisa walitambulisha kwamba sisi ni maafisa wa nini, wa usalama wa nchi, tumeona hichi kitu, na kama maafisa lazima tufanyaje, tujiridhishe. Naelewa vizuri eh? Kabisa. Wakanihoji, haya, hebu tuambie kwanza, nyuma yako yuko nani? Walifikiri yuko nani? Gwajima ndio yuko nyuma yangu. Nikamwambia hapana, hicho kitu hapana kabisa, hicho kitu. Acha niongee kidogo ili watu waelewe, kwa sababu nimeambiwa funga madirisha. Funga nini? Madirisha na milango. Na hata niongee hapa ili nifunge. Na wewe ambaye muda huu unanisikiza, unanielewa, video hii isambaze, isambaze, isambae kabisa. Ukanihoji, ambia haya, wewe unasema umeota, haya, hebu tuambie, tuambie ukweli wote. Nikawaeleza ni kweli nimeota hivyo na hivyo na hivyo, na sikuanza kuota leo. Nimeotea vitu vingi sana, sijui moto, maji, vitu vingi viko wapi mtandaoni kule, vingi sana, ni maono yale. Haya, hebu tuambie huyo ambaye atahusika ni nani? Na nikawaambia kabisa kabisa, nikasema ni kijana fulani kabisa, nikasema, nikawaambia. Baada ya hapo ili sawa wenyewe waweze kuthibitisha, unajua kuna utakufinya eh, kwamba isije kama umetoa taarifa ya uongo eh. Ndio pale wakanifinya sasa, wakanitandika. Sasa wewe utuambie kama kweli ndio huyo, basi utuambie. Ndio sasa wakanilaza, wakaanza kunipiga, useme kama ndio yeye. Napigwa, kama yeye ndio huyo hapo hapo. Baada ya pale ndio wakaniacha. Habari ikaishia hapo. Naelewa vizuri eh? Ni kweli haikuwa njia nzuri ya kuchukuliwa, sawa eh? Itakiwa waje kabisa waniite tuongee, Haikuwa nzuri, haikuwa njia nzuri ya kupigwa, si ndio? Ila hekima yao na ya kwetu hazifanani. Sasa leo watu ile video wanatrendisha. Video ile imeangaliwa na watu milioni 1.6 jana, 1.6. Alafu njoo angalia share. Share kama 3,000, 3,000. Watu wanaishare sana. Sasa hivi kweli, sasa hivi kisiasa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wanataka watuletee nini? Shetani hapa kanisani. Yaani hawa ambao wanatrendisha ile video ni wachonganishi na lengo lao ni nini? Shetani afaje? Aje hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Ni hekima basi hata unajua basi ningeka yote. Basi ningeka full yote ili watu waelewe, sio kapisi kamoja tena kale ambako nilikuwa naongea kwa ukali. Ili tu kwamba hata wale wahusika wakiona, wale ambao hawajui. Bwana asifiwe sana. Naomba hivi hii ninapoongea leo mwishe, na hata ile video ambayo niliongea kwa ajili ya kufanua watu waishare iende. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba leo, yani nitaka nifundishe lakini sisikii kufundisha kabisa. Nasikia yani tuombe tu. Tuombe tu. Nimeona mambo yanakwenda hapo na kabisa Bwana ananifunulia, mmezingirwa. Mmezingirwa. Mara anaona makufuri. Yaani vitu vya ovyo sana. Lakini ni mtu mmoja tu. Kama kweli mnampenda Mungu, kwa nini kipindi kile msinifuate? Si ndio? Kama kweli nyinyi ni watiifu, nimewaambia msiende barabarani, mmeenda. Mnamtii Mungu nyie? Mnamtii Mungu? Hapana. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba kesho nitafundisha hiki kitu, maana sisikia, yani nitafundisha hiki kitu. Lakini naomba leo tushughulike, tuanze na kufunga hizi roho za shetani ziletazo uharibifu. Sawa eh? Ziletazo uharibifu. Kesho nafikiri hii nitaiongea vizuri. Nitaongea vizuri. Maana wakati huo unafunguliwa. Ukiona kabisa una wakati mbaya wa maisha, kuna mtu amefungua. Kuna mtu amefungua. Ule wakati ulishapita, si ndio? Video ya zamani na ulishapita. Ule wakati ulishapita. Mpaka nikatekwa kwa sababu hiyo. Ni wakati wa ile video. Leo wanaufungua tena ule wakati. Mungu ni Mungu walio hai, sio walio wafu. Na kabisa kabisa naongea hapa, ukiona hata kama ni mchungaji anaongoza watu waende kufa, huyo si Mungu amemtuma. Maana sisi kazi yetu ni kuokoa watu wasife, si ndio? Hivi jamani, mpaka naombea mtu apone magonjwa yake ili weje? Si ili aishi. Sasa wewe unaambia tu nendeni mkandamane, sijui chomeni hiki na kile na kile. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani watu wameandaa mipango yao, sasa wameona imefeli, sawa? Sasa no, Bwana asifiwe sana. Mimi katika roho nayajua mengi, sawa eh? Nayajua mengi, mengi sana, nayajua mengi sana, lakini kwa sababu kuna mambo ya senialism ya watu kujifanya kama wao ni wakuu, si unawaacha. Hey. Mungu anaweza akatumia hata mtoto mwenye miaka 12 kuwakomboa watu, lakini sasa kuna wengine wana mambo ya usini ya ukubwa ukubwa ule. Mimi sasa niliwaambia, mimi nimesema vitu vingi vimetokea, ni hekima pia walikuja kuniona hapa. Haya mambo sio ya kiraia kabisa. Leo narudia tena, mambo haya Tanzania sio ya kiraia, sio ya raia. Hawa raia mnawaonea tu, sio kabisa, sio. Kwa sisi watu wa Mungu tukiomba kama Petro, Bwana atafanya, si ndio? Hey, Petro walimkamata wakamtia ndani, kanisa likaomba.
Kwa hiyo pia tukiomba kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya amani na haki, jamani, Mungu anaweza. Kuna vitu tulishawahi kuviombea hapa, mama ni shahidi hapa, nisiviongee kwa sababu vinafanana fanania huu wakati, si ndio? Tuliombea. Kuna wakati fulani ulipita hapa TZ hapa, mgumu kweli, mgumu haswa, mgumu mno. Nikaongea na mama hapa, tukakaa tukaomba, Bwana akafanya changes, akafanya nini? Mabadiliko, kwa kuomba tu, kwa kuomba tu. Sasa nyinyi mnaambia watu waingie barabarani kule, vijana hawa, watoto hawa 2000, 2005, wana miaka 20, wana miaka 25, hawajui chochote, ni wageni duniani, hawajui, hawajui. Wote anaambia kabisa mtoto wa miaka 20, hebu niambie tu, anajua nini mtoto? Anajua nini? Hana anachokijua. Ataingia tu, ataingia hajui. Hiyo, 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 hiyo. Kweli. Ndio. Sukumia hawa watoto vijana hao wameenda kule hivyo, yaani nikasema hivi hivi, hamsikii uchungu? Kwani hamkuyaona haya? Na bado eti wanaendelea. Mimi nasema tu ili tusaidie watu. Jamani, tunaye Mungu anayeweza. Twendeni tuombe. Tunaye Mungu anayeweza. Bwana asifiwe sana. Tutaombea taifa letu leo, Mungu aweze kufanya jambo. Bwana asifiwe sana. Naomba haya kesho nitaongea vizuri mambo haya ya roho, matukio, tabia, nidhamu, nafikiri nitaongea nafikiri kesho. Sawa sawa, eh? Bwana asifiwe sana. Naomba usimame. Naomba usimame hapo ulipo. Taifa letu likikosa amani inamgusa kila mtu. Wengine kabisa hapa ni wazazi na watoto wenu wenye miaka 20, 30, 40, si ndio? Wengine 18. Si vema ukasikia taarifa mbaya za mwanao. Haya ambayo yametokea juzi hapa yasitokee tena. Hebu tumuite Mungu leo, Mungu ashuke. Hata wale ambao wanapanga kufanya matukio mabaya, Mungu hebu awazuie. Lakini Mungu atupe jibu. Mungu atupe jibu. Mungu atupe majibu. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Niko mbele zako. Ninaomba majibu ya nyakati zangu. Ee Bwana Yesu, nipe majibu. Nipe majibu. Majibu ya wakati wangu, wakati wa uzima wangu, wakati wa uhai wangu, wakati wa baraka zangu. Sema, ee Bwana, sisi ni Watanzania, ni taifa lako Bwana. Baba, tupe majibu. Tunaomba majibu ya kitaifa. Bwana, tupe jibu la kitaifa, la kitaifa. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Hebu omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Bwana atupe jibu, Bwana atupe jibu, Baba nipe jibu, Bwana atupe majibu, majibu ya kitaifa, majibu ya taifa la Tanzania. Baba, majibu tunaomba. Endelea kuomba, omba tu, omba tu. Baba Yesu, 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 Yesu. Naomba leo majibu, naomba majibu, naomba majibu. Bwana, majibu, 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 majibu katika utawala wa Tanzania, majibu, majibu kwa hawa vijana wa 2000, hawa vijana wa 95. Bwana, majibu. Masha kantoriana rabasika yemanga rabasika, majibu kwa viongozi wa dini, majibu kwa viongozi wa siasa. Baba, majibu naomba leo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Manga rabasika masha kantoriana rabasika. Hebu omba toba, omba toba, omba toba, omba toba kwa hawa ambao wamekosea. Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Yesu, naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba toba. Bwana Yesu, tumekosea sisi. Baba, naomba toba. Rakashantoriana rabasika.
Mashakanturianda rabasika. Baba, naomba toba. Yesu, samehe taifa hili. Sakamanturianda rabasika. Ramanda rabasika. Baba, naomba toba. Bwana utusamehe, Bwana utusamehe watumishi wako. Ee Bwana, wamekosea, wamekosea nyendo zao, wameacha maagizo yako Bwana, wakafuata akili zao, wakafuata mashauri yao. Baba, naomba toba kwa ajili yao. Yesu, naomba toba kwa ajili yao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba toba, omba toba. Yashakamanda rabasika. Hebu kataa vifo, kataa vifo, kataa vifo, kataa vifo. Yakandarabasika. Kuanzia leo pasitokee mtu tena. Kuanzia sasa asitokee mtu kufa, awe kijana, awe mzee, awe mtu mzima, oh, awe kiongozi. Hebu omba, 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 pasitokee kifo tena. Iwe ni mwisho, iwe ni mwisho, iwe ni mwisho. Yashakamandoriandarabasika. Baba Yesu, yamandarabasika, omba, omba, mwite Mungu ashuke. Emandarabasika mashakantoriandarabasika, yakataa vifo katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ewe vazi la mauti, vazi la kifo liliovikwa katika nchi ya Tanzania, sema, ewe Tanzania, ninakuvua vazi, vazi la mauti, vazi la kifo ulilovikwa. Sema, ewe Tanzania, nakuvua vazi la kifo kwa jina la Yesu. Hakuna mtu kufa hapa Tanzania kwa jina la Yesu. Hebu vua vazi, vua vazi la kifo. Basakando raba nara basika. Tanzania hakuna kufa tena. Rabababababa. Yeah, maana basika. Ewe pepo muuaji, ewe pepo muuaji, na kuondoa Tanzania, ewe shetani muuaji, toka rakamanda basika, toka, toka, toka. Omba, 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 omba. Hii roho ya kufa Tanzania itoweke, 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 itoweke. Toka Arusha, toka Dar es Salaam, toka Mwanza, toka Iringa, toka Unguja, toka, toka, toka kule Mbeya, toka, toka kule Njombe, Kagera, toka Kahama, toka Tunduma, toka, toka, toka. Roho ya kifo na manga, toka, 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 toka. Hebu kemea, kemea, kemea hii roho iondoke, iondoke, iondoke. Fukuza, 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 toka, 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 toka. Wewe pepo, wewe pepo uliyetumwa kumwaga damu, toka. Shamanda rabasika, yekamanda rabasika, rakapapapapapa, yeshanda rabasika. Kwa jina la Yesu Kristo, ile roho ambayo imewavaa watumishi wa Mungu kuwasukumia watu kwenye vifo, hiyo roho iwaachie, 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 iwaachie. Hiyo roho ambayo imewavaa baadhi ya viongozi kuwasingizia watu kwenye vifo, toka. Endelea kuomba, endelea kuomba, fukuza hiyo roho. Omba, maana haujui kesho. Omba, maana haujui kesho. Yamkini kesho kama ni wewe. Omba hiyo roho itoweke ili isikushike wewe, wewe mwanao, wewe nchi hii ya Tanzania. Yeah. Kwa jina la Yesu, endelea kuomba, fukuza hiyo roho, fukuza, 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 fukuza hiyo roho inayoingia watu, hiyo roho inayoingia watu, hiyo roho ya uuaji inayoingia watu, iwaachie, iwaachie, iwaachie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, yeah. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, roho ya uuaji iwaachie Tanzania, iwaachie Tanzania. Rakamanda Roseka, wewe Lucifer uliyekuwa Tanzania, wewe Lucifer uliyekuwa Tanzania, toka, toka. Bwana Roseka, tuma upepo, tuma upepo upite, achilia upepo leo, kila mmoja. Oh, omba, achilia upepo upite, wa kisulisuli, ukapita upepo, ukapite, ukaondoe, tuma upepo upite. Endelea kuomba, usikae kimya.
Endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba. Yeah. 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 Naachilia upepo, naachilia upepo, naachilia upepo utakaoondoa mauti, utakaoondoa vifo Tanzania. Naachilia upepo, upepo wa Roho Mtakatifu, upepo wa mbinguni ukapite Tanzania, ukafute mauti, ukaondoe vifo. Yesha kamanda wasika, ukaondoe vifo kwa viongozi, kwa raia. Shakamanda wasika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea watumishi wa Mungu, ombea watumishi wa Mungu walioko Tanzania, ule upepo ambao umeandaliwa kwa ajili yao ili wauawe, wewe upepo upite mbali, Bwana kauondoe upepo. Shakamanda basika, yekamandorianda basika, yapapapasika. Ombea watu wa Mungu walioko Tanzania, ombea hawa watoto, hawa vijana wa miaka 20, hawa vijana wa miaka 25, hawa vijana wa miaka 30. Oh, Bwana ndio ambao ni wahanga, Bwana waokoe. Yesu apita, mwite Yesu ashuke, mwite Yesu ashuke. Yesu, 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 Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nakuita leo Tanzania. Yesu nakuita Tanzania, shuka Yesu Tanzania, shuka Yesu, shuka, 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 shuka. Elohim Elikimu Adonai, shuka, shuka Tanzania, ponya nchi hii, ponya nchi hii. Mashakana rabasika. Endelea kuomba, mwite Yesu ashuke, mwite Yesu ashuke, mwite Yesu ashuke, mwite Yesu ashuke. Oh, mandarabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba Yesu. Mwite Mungu sasa. Bwana ashuke, Bwana ashuke, watu wako waokolewe. Ee Bwana, watu wako waokolewe, watu wako wakombolewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ita malaika washuke sasa, malaika Mikaeli yule apiganaye ashuke sasa, malaika wa mbinguni oh, ashuke kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, malaika wa Bwana ashuka leo. Rapapapapapapa. Ee Yesu, Mungu wa mbinguni, wewe ambaye kuachilia Mikaeli akampiga yule joka naye akatupwa kuzimu. Na siku ya leo Bwana, leo tunaomba sasa ukaachilie malaika wako Mikaeli, yule roho ya malaika leo ikashuke, ikashuke hapo Tanzania, ikashuke sasa, ikashuke sasa, ikawapigania watu wako, ipiganie watumishi wako, ipiganie hawa raia wa Tanzania. Andarabasika makashatoriandarabasika yapapapapapa yepapapapapa yemandarabasika shakapapapa yemandarabasaya badoriandarabasika yepapapapapa yemandarabasika Elohim Adonai, Elohim Mungu mweza wa yote, Mungu usiyeshindwa, yekamandalabasika kwa jina la Yesu. Endelea kuita Mungu, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita. Shamandarabasika yemandarabasika yemandarabasaya kwa jina la Yesu Kristo. Muombee kijana Yesu ambaye Bwana ametuonyesha kwamba yuko mbali au anakuja yule kijana. Hebu omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake aweze kumsikia Mungu sawasawa, amsikie Mungu vizuri. Shaka mandarabasika, ninaomba kwa ajili ya kijana aliye mbali, aliye mbali, Bwana umuongoze. Endelea kuomba, endelea kuvuta Bwana sasa. Raka mandarabasika. Mandarabasika. Shama mandarabasika. Omba tu ulipo na ukisikia, omba tu, omba tu, omba tu, usinyamaze, usinyamaze tu, omba tu. Ukisikia kuombea eneo, ombea eneo. Oh, mandarabasika. Ye mama masika. Ninaomba kwa ajili ya Arusha, naomba kwa ajili ya hapo Huduma ya Kristo kanisani. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya kila muumini wako e Bwana anayeliamini jina lako Bwana, ukaonekane sasa.
Shakandarabasika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ye masanturiandarabasika, katika damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu kila mmoja ombea uchumi wako hapo ulipo. Bwana akuinue katika uchumi, katika fedha, akuondoe pia katika umasikini, katika mateso. Endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, niondolee umasikini, niondolee ee Bwana ufukara, ondoa ee Bwana mateso, ondolee watu wako ee Bwana walioko hapa Arusha na mikoani, waondolee ee Bwana, waondolee mateso yote, waondolee ee Bwana Yesu, waondolee kuzimu, waondolee ee Bwana Yesu. Yee mandarabasika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Mungu hapo ulipo, mshukuru Bwana kwa ajili ya yote ambayo ametenda. Baba, nakushukuru, asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya hawa mama walioko hapa Arusha, kule kwenye video, kwenye mtandao. Baba, asante kwa ajili ya watu wako, watu wako e Bwana usiwasahau, watu wako e Bwana usiwasahau e Bwana, washike mkono e Bwana, na kila mmoja akuone wewe, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ukae tu ulipo, kaa tu kwa utulivu. Mandarabasika sheka manturianda rabasaya hii mandarabasika, katika jina la Yesu. Funga macho yako, funga macho yako tu, tumekaa. Ye mandarabasika. Bwana ukaseme nasi sasa, kama ambavyo Bwana Yesu umeagiza watu wako watembea katika roho yako. Bwana Yesu afunulie usiku wa leo. Bwana Yesu ape maono, ape ndoto ambazo Bwana utawafundisha wajue kuishika njia yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba uzima wako sasa ukapite. Naomba uzima wako Bwana ukapite ndani yangu na familia yangu na familia hii ambayo ni kanisa lako la Huduma ya Kristo hapa Arusha na ulimwenguni kote. Bwana Yesu, naomba uzima wako. Ninaomba roho ya uhai, watu wako waweze kuishi, wasife, asife hata mtu mmoja hapa Arusha, kule Iringa, kule Dar es Salaam, kule Himo, kule nje ya nchi, watu wote e Bwana, kule Mbeya, kule Tunduma, Dodoma, nchi nzima e Bwana, watu wako watu nzima wape kuishi kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba kwa ajili ya uongozi huu wa Tanzania, Bwana ukaonekane pia katika uongozi huu. Bwana ukauguse, ukauguse, ukauguse kwa mguso wako, ukauguse kwa mguso wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, amen. Bwana asifiwe. Tutaendelea na maombi haya, si audio, kwenye video tutaendelea na maombi haya mpaka Bwana aifanye Tanzania kuwa imara. Siku hizi 50 Bwana ataifanya Tanzania kuwa imara, na mpango wake utaenda kutimia. Mpango wa Mungu utatimia. Mungu ametufanyia mengi sana, mengi mno, mengi mno. Hata kwenye kipindi hiki cha hofu, mashaka, wasiwasi, Bwana pia atatenda. Haleluya. Lakini pia ukijaliwa kuwa na sadaka pia utafanyaje? Utatoa. Sadaka ni kile ulichokuwa nacho, ni hazina. Kwa hiyo hata kama ndio hakujaliwa kuwa na sadaka, isikutie shida, sawa sawa eh? Isikutie shida, maana umetoa ulicho nacho. Ukiwa hauna kabisa, isikutie shida. Maana tupo kwenye maombi haya ya kukomboa nchi yetu hii, na nchi yetu Bwana ataikomboa. Bwana asifiwe sana. Wangapi mnahitaji kuona Tanzania ikiwa ina furaha? Shangilie Bwana. Wangapi mnapenda kuona watu wa Tanzania wakiwa hai? Basi naomba tu maombi haya tusikose. Naomba tusikose, tusikose. Naomba tusikose. Tusikose, tumuite Bwana. Kwenye audio hivyo hivyo, kule kwenye video kuna wengine siwaoni, lakini najua leo mara ya kwanza tuambiane. Tusikose ya maombi. Sitaki kuongea sana, lakini katika roho hali si shwari. Hali si shwari.
Kuna maono niliyasema, jua linatiwa giza. Nakumbuka jua linatiwa giza na litakaa kwa muda, litakaa masaa matatu. Masaa matatu inaweza kuwa ni miezi mitatu au miaka mingapi? Mitatu. Lakini Bwana anasema hivi, nitakapoomba kwa bidii ule muda nitafanyaje? Nitaupunguza zaidi. Kwa hiyo tukiomba vizuri zaidi, ule muda utafanyaje? Utapungua zaidi. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi kuna jinsi ukiongea serikali, raia wanafanyaje? Wanakuinukia. Ukiongea ya raia, serikali inakuinukia. Yaani hakuna mahali ambapo ni salama. Kama labda nikae upande wa serikali, umeona? Hauko salama pia. Nikae upande wa raia, hauko salama. Yaani hamna salama. Salama ni hii moja tu. Kwa nani? Kwa Mungu basi. Hamna. Kwa sababu sasa hivi kuna mstari umechorwa wa huku wa huku wa kule wa kule, na kote si salama. Kwa sababu kiuhalisia kabisa serikali haiwezi kutoa polisi mmoja mmoja kwa watu wote, haiwezekani. Kama polisi huyu aje alinde hapa na pale, haiwezekani, si ndio? Bwana aturudishie Tanzania iliyo na amani. Bwana aturudishie Tanzania yetu iliyokuwa na amani, Tanzania yenye kupendana. Kesho nitaongea vizuri haya mambo, sababu ni nini mpaka leo hii tuko hapa. Nitaongea vizuri kesho. Basi naomba tufunge macho yako, niahirishe. Kama pia una hazina yako, sadaka yako, shika mkononi vizuri, alafu nitaomba, tairisha, alafu tutakuja hapo tutatoa, alafu tutaenda nyumbani. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hapa Arusha, wa kwenye audio, kwenye video, na hata pia kule YouTube. Bwana Yesu, naomba ukatubariki, Bwana ukatuinue, ukatupe nyakati njema, nyakati za uzima, nyakati za amani, nyakati za haki. Bwana, tukuone wewe katika nchi yetu ya Tanzania. Tusiwe wakimbizi na tusikimbie nchi yetu. Bwana, tujalie amani, tujalie kupendana. Bwana Yesu, tujalie kuheshimiana pia. Baba, tujalie kuvumiliana pia katika maeneo yote kama nchi. Viongozi wavumilie raia, raia wavumilie viongozi wao. Bwana Yesu, tupe pia kuvumiliana katika ndoa zetu, watoto, familia, viongozi wa kanisa. Bwana Yesu, tupe kupendana pamoja na kuvumiliana. Bwana Yesu, ni kiu yangu nikuone wewe, kama ambavyo kila siku nakuona wewe, basi nikuone wewe hata katika hili. Baba, nikuone wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, mbariki hata huyu mama na huyu baba na huyu kijana alioshika hazina yake. Bwana ukambariki, Bwana ukamwinue. Sadaka hii Bwana ikawe ni ufunguo wa yeye kufunguliwa kwake kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Amen. Basi Bwana Yesu na abariki sana. Kule kwenye mtandao, kwenye video, namba yetu iko hapo chini, inapita vizuri. Kwa pia unaweza ukatilia sadaka yako hii kwa ajili ya maombi yetu haya maalum ya siku 50 ya kufunga na kuzuia nyakati za shetani katika taifa letu hili la Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukatilia sadaka yako vizuri na Bwana ataenda kutenda. Haleluya.